Guys, kama vile mnavyoona, hiyo ni shimo. Hiyo ni shimo, lakini leo hakuna watu. Mahali watu walikuwa wamerushwa ni hapa guys. Ilikuwa kware. Si mnaona? I think mnaweza ona guys. Lakini hakuna watu. Alafu ile side walichoma ile side. Si mnaona hapo walichoma. So hiyo shimo inafika mahali mnaona hizo nyumba, inaenda hivyo. Mahali mnaona greens bado hiyo ni shimo, ni nyasi zimemea juu ya maji. Hii shimo iko na maji na iko na takataka. Kama ile yenye mnaona ya black, hiyo ni maji. Acheni nikaribie kidogo. Guys, hiyo yenye mnaona hapo ya black, hiyo ni maji na hizo zingine ni takataka na shimo inaenda hivyo. Nataka tuendanishe na nyinyi guys. Na pia hawa ni watu wanafanyia research hiyo shimo. So we are live from Pipeline, Embakasi South, Kware Ward. So shimo inaenda hivyo guys. Mahali mnaona hiyo kitu ya nini mahali mnaona hizo nyumba, shimo imefika hapo. So guys, mnaona mahali kuna hiyo green, nimesema hizo ni nyasi zimemea juu ya maji. Hii ilikuwa kware. Kware ni mahali ambapo wanatoanga mawe zile za kujenga ya. Hiyo yote ni shimo. Hii side yenye nimemulika, hii ni takataka yenye imerushwa hapa. Si mnaona kama pale vile inakaa. So mili mingi zilitolewa hapo mahali nimemulika. Yeah. So leo, I think leo hakuna watu. Unajua sasa leo kulikuwa kunanyesha. Leo kulikuwa kunanyesha, so hakuna watu. Yeah, ni kware. So shimo imefika mahali mnaona hizo mabati za blue. Hizo mabati za blue zenye mnaona huko. Shimo imefika huko. Inaenda tena hivyo. Inaenda. Hapo ni mahali mlikuwa mnasikia wakisema kumechomwa. So bado hiyo ni shimo. Mnaona mahali nyumba zimefika. Shimo imefika hapo. Mnaona? Shimo inaenda, inaenda tena, inaenda tena, inaenda tena mpaka kule. Mahali mnaona hiyo green, hiyo green ni maji na nyasi zimemea juu ya maji. Yeah. Alafu hapa sasa ni juu. Hapa ni juu. As you can see kuna watu wamesimama huko juu. Watu wamesimama huko juu. So hizi zote ni matakataka. Hizi zote zenye mnaona hapa ni juu. Naona mahali nimesimama mimi. Sijui kama mnaniona, hapa ni juu, nimesimama juu. Hizi zote ni matakataka. Mili zimetolewa hapa mingi sana, lakini guys, ile kitu yenye najiuliza ni kama kweli wanasema mili yenye huyo Collins wanawake wenye aliua ni wanawake 22, 42, na mili yenye nimeona ikitolewa hapa haijafika hata 20. Does it mean hapa kuna mili zingine imebaki? Ama guys, nyinyi kama Wakenya, hizo zilikuwa stories za jaba? Because I'm kinda confused. Eh? Does it mean kuna mashini inapaswa kuletwa hapa? Kwa sababu guys, kumbuka ni raia wanaingia hapa, wanatoa watu. Wanatoa hiyo miili ya watu na hawana vitu za kujiprotect. Like I think they are supposed to be given some clothes zenye wanapaswa kuvaa. Wanapaswa pia kupewa manini zinaitwa aje, gloves. Wanapaswa pia kupewa maviatu. Juu hii maji guys, angalieni hii maji, watu wanaingia hapo na mnajua watu hawawezi kuja huku katikati, wanaingia maybe pale kwa hiyo ukuta, wanaenda tu na ukuta wakitafuta watu, na ujue huyo mtu si eti amepoteza watu wao, huyo mtu ana feel vile mtu wao amepotea. Huyo mtu anasikia tu vibaya, yani anajisacrifice, anaingia kwa hii takataka yote. Muliona juzi wenye walikuwa wanatoa walisink, wenye walikuwa wanawavuruta waling'ethia, Waling'ethia guys, wakasinga. Hata ni bahati tu, ni bahati tu hii side ingine kulikuwa na watu wakawaambia wawavurute. Ni watu wanaingia kwa, unaona kama pale kwa ukuta pale mahali kumesimama huyo madamu amevaa hiyo nini ya blue, mtu anaingilili, watu wamesimama hapo, wengine wanakuja karibu, wanavuruta, wanawawachilia pole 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 pole. Don't you guys see that is very risk, eh? What if kamba itateleza, eh? Imagine wanawavuruta na kamba, wakiona mwili wanaifunga, wao wanatolewa kwanza, alafu mwili inatolewa. I think wenye wameingia kwa hii shimo, those people, they are supposed to be rewarded. They are our heroes. Na guys, ninataka mkusanyo. Munaona huyo muoti ambaye anaitwa Peris Andika, mwenye aliota kuhusu hiki kisa, na muende mchukue ule mkufu mwingine ambaye anaitwa Collins, kwa sababu watu wanasema huyo mtu alikufa 2022. Does it mean huyo mtu amefufuka tena akaua watu? Alafu nataka huyo mkufi na huyo muoti wafungiwa kwa room moja, eh? Watuambie ukweli, watuambie ukweli. Hatuwezi kuwa tunachezwa hivyo kama watoto, hmm? So I'm live from Pipeline Embakasi. Oh, gari ya polisi ndio hiyo inatoka. Jesus. Yeah, guys, I'm Pipeline. I'm live from Pipeline Embakasi. This is Embakasi South, if I'm not wrong. I'm told in Kware Ward. Yeah. So I'm live. Kindly subscribe to our channel and let us know what you think about these incidents at the comment section, guys. Eh? Yeah, we need, yani hii ni kitu na ambacho kimetetemesha dunia mzima. Dunia mzima imetetemeka guys. Hebu angalieni. Muniambie hiyo lori yenye ilimwaga hiyo maiti yote, hiyo lori ilipitia wapi? Na hapa mnaona hakuna nini. Hapa hakuna njia, walipitia wapi? Alafu walikuwa wanarusha one by one ama walikuwa wanarusha aje? You can imagine guys, unaenda unaua mtu, unamweka kwa sack, uko na time ya kumkunja kunja, uko na time ya kumdismember ama kumkatakata, alafu unamfunga tena na uzi. Guys, surely, where is humanity? Eh? Where is humanity? So guys, make sure umesubscribe, share your opinions. Alafu guys, they were all ladies. So swali langu ni, are we ladies in Kenya safe? Are we safe? No, imagine we are in our own country, but we feel like we are not safe. Ladies, eh? Imagine hii ndio shimo, hii ndio shimo, ni Kware. Ni Kware mahali kulikuwa kunatolewa watu. Anyway guys, kulikuwa kunanyesha, so we are still waiting for some people. They are still coming. So get tuned, follow the Ivano TV, subscribe. You can also go to our TikTok account, the Ivano TV Foundation. In our TikTok, we normally feed street kids and also orphan. We do visit children's home. So tupatane hapo in our Facebook page, we are the Ivano TV Foundation. Yeah, so guys, subscribe and share and let us know what you think. Bye bye. See you in the next video.